Walivyokuwa na kaba katika nafasi, walikuwa haraka pindi wanapokuwa na mpira kurudi katika shape yao ya kiulinzi, na walikuwa wengi katika eneo la nyuma ya ulinzi, wanakuwa walinzi zaidi ya watano katika eneo la nyuma. Hata wale viungo katikati kina Ibrahim Elias, kina Abdulkarim na Awesu Awesu wote wanakuwa wanaanzia mashambulizi kukabia eneo la chini kabisa. Ndio maana kuna muda mwingi Awesu namba 10, lakini kwa unaweza kumuona kwa muda mwingi akiwa kama kiungo namba 6. Maana yake wanakuwa watu wengi katika eneo la nyuma na inakuwa ngumu kwa timu ambayo inacheza wanasema ile katika mistari mitatu. Kuna mstari wa kwanza wanasema ile kukabia eneo la juu, high pressing, kitu ambacho KMC hafanyi hivyo. Mstari wa pili ni mid block, kukabia katikati, na mstari wa mwisho ni low block, ambao kwa KMC kwa asilimia kubwa anakabia low block, mstari wa chini. Kwa hiyo wanakuwa watu wengi na wanakuwa mistari yao hapo karibu karibu, ile mstari wa kwanza wa pili wanakuwa karibu karibu. Kwa hiyo inawafanya hata Simba wakiwa na mpira kwa asilimia kubwa wanakosa option ya kupiga pass katika maeneo sahihi kwenda katika maeneo husika, aidha pembeni ama katikati ya uwanja. Ndio maana kwa muda mwingi tunaona mipira mingi ambayo wanapiga katikati inakuwa ina be blocked na mabeki wao akina Dante, akina Gambo, kuna muda wanashuka chini akina Tangalo kuja kuzuia, kwa hiyo inawapa wakati mgumu. Kwa hiyo labda hapo wa Simba kuna muda alikuwa anamuona Kibu Denis akijaribu kupiga mashuti ya mbali, maanake wamepiga pass inashindikana. Kwa hiyo hiyo imewasaidia KMC mpaka sasa hivi kuwa salama, na ndio maana walipopata shambulizi moja wakatumia mwanya wao kupata goli moja, lakini kwa asilimia kubwa mpira wameachiwa Simba, lakini wao KMC wanakaba kwa nidhamu katika maeneo yao husika, na hasa low block, kitu ambacho kinawanyima nafasi ama uhuru wa Simba kuona mianya ya kupitisha mpira kwenda katika eneo la mwisho.
Haya, shukran sana. Tuende kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarejea hapa kuendelea na kipindi hiki cha U Live.